Ligi ya Mbwamwitu Cup imefikia patamu katika hatua ya robo fainali baada ya kushuhudia timu nyingine mbili zikifuzu kucheza hatua ya nusu fainali ambazo zinaungana na timu ya Mount Lengai kutoka Malambo na Homeboys FC kutoka Digodigo zilizotangulia kufuzu hatua hiyo. Timu ya Kurugenzi ambao walikuwa nyumbani kuwakaribisha White Flamingo wameibuka kidedea baada ya kupata ushindi wa jumla ya goli 2-1 na kujipatia tiketi ya kufuzu kucheza katika hatua ya nusu fainali katika mashindano hayo. Mchezo huo ulikuwa uvuta ni kuvuta ambapo timu zote zilikuwa zikishambuliana kwa zamu na hatimaye Kurugenzi FC wakipata goli la kwanza kunako dakika 38 ya mchezo lililofungwa naye Gabriel Mwekombe, na hadi kipindi cha kwanza kinakamilika Kurugenzi walienda mapumziko wakiongoza kwa goli 1-0. Kipindi cha pili kilianza kwa mshike mshike hadi dakika 50 ya mchezo ambapo White Flamingo walipata penalti na kupata goli la kwanza na la kusawazisha. Matokeo hayo yalidumu hadi kunako dakika 81 ya mchezo ambapo Kurugenzi FC walijipatia goli la pili kupitia kwa mshambuliaji yule yule Gabriel Mwekombe akirudi nyavuni na kupachika goli hilo la ushindi. Na matokeo hayo yalitosha kufanya timu ya Kurugenzi FC kujiandikia tiketi ya kucheza nusu fainali katika mashindano hayo, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro Bwana Rafael Siumbu akishuhudia mtanange huo. Na kwingineko katika mchezo mwingine wa kufuzu hatua ya nusu fainali ilikuwa ni kati ya Nyuki Rangers ambao walikuwa wenyeji wa kuwakaribisha Loliondo FC na kushuhudia Loliondo wakifuzu kucheza nusu fainali kwa kuifunga Nyuki Rangers mbali na kuwa nyumbani goli 2-1, huku magoli ya Loliondo yakifungwa na Ali Nkoma pamoja na Halid Wantala na Fanuel Andrea akiifungia Nyuki Rangers goli 1 kwa njia ya penati. Matokeo hayo yanafanya timu ya Loliondo FC, Kurugenzi FC, Mount Lengai pamoja na Homeboys kukutana katika hatua ya nusu fainali weekend ijayo.
Jamani, habari za jioni. Salama. Afisa michezo amesema poleni, lakini mimi sisemi hivyo. Hongereni, hamjaniangusha. Na labda ieleweke kwamba naposema timu yangu haina maana hizo nyingine si zangu. Hizo zote ni zangu, kwa maana ni timu za wananchi wa Ngorongoro na mimi ni kiongozi wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro. Lakini wakati tuna timu hizo, iko timu ya kurugenzi na mimi ndiye mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro. Na niwaambie tu, wakati nimehamia wilaya hii nilikuwa natamani sana siku moja tuwe na kitu kama hiki. Ninayo furaha kubwa kuona ile njozi niliyokuwa nayo inatimia.
Wa Kurugenzi FC, tulikuwa tuna game leo tunacheza na timu ya Pinyinyi ambayo inajulikana kama White Flamingo katika uwanja wetu wa Waso hapa. Tunashukuru wamesafiri salama, wamefika salama. Tumecheza mpira dakika 90, tumetoka na ushindi wa goli 2-1. Kwa kweli tunashukuru sana, tumevuka stage, tunaenda nusu finali. Kwa hiyo kweli tunajiandaa vizuri, tunahakikisha kombe litarudi hapa kama timu ya mkurugenzi na kombe litabaki hapa katika halmashauri.